Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Wanafunzi wa kike 100 wanaosoma katika shule tano za sekondari zilizopo halmashauri ya Morogoro wameondokana na adha ya kuchelewa vipindi darasani kutokana na tatizo la usafiri baada ya shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative GLAMI lenye makao makuu mkoani Arusha kutoa msaada wa baiskeli 100 kwa mabinti hao kupitia mradi wa Binti Shupavu. Zoezi la uzinduzi wa kukabidhi baiskeli hizo limefanyika katika shule ya sekondari Gwata na shule ya sekondari Ngerengere na kuongozwa na mkuu wa wilaya Morogoro Bwana Musa Kilakala, ambapo baadhi ya wanafunzi, wazazi pamoja na walimu katika shule hizo wanatoa neno baada ya kupokea baiskeli hizo.
Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha pili, nipo kwenye programu ya Binti Shupavu GLAMI. Nimefurahi sana kupata baiskeli kwa sababu itanisaidia sana kutatua changamoto ninazopitia, kuchelewa vipindi. Najua itanisaidia sana, nitaweza kufaulu katika masomo yangu na nitaweza kufanya vizuri sana katika masomo yangu. Changamoto nilizokuwa napitia, nilikuwa nachelewa kufika shule. Kama tukifundishwa vipindi vya hesabu vinanichanganya kwa sababu masomo mengine hata nikichelewa nikija kujifunza nitaelewa, nitasoma, lakini hesabu ikishapita siwezi kuelewa tena.
Asante sana kwa uwezi wenu, msaada wenu ambayo nyie natoa, nasema asante sana, Mungu akubarikie. Mwanangu kweli nakuwa anapitia changamoto, anakaa mbali, naamka saa 11 kufika shule nafika saa 3, na huyu mtoto ni mtoto wa kike, uko peke yake, anatembea peke yake. Na we mzazi, kama mtoto anaamka usiku anaenda, we mwenyewe hujui kwamba atakutana na nini huku porini, atakutana na changamoto gani. Ila kwa sasa hivi nashukuru sana na Mungu akubarikieni. Nahisi kwamba huyu sasa hivi ipo urahisi sana kuwahi shule kwa msaada wenu.
Furahia na tunaipenda kwa sababu ya changamoto tuliyokuwa nayo, tuko mbali kidogo na barabara. Kwa hiyo kutoka nyumbani kuja, mtoto kutoka nyumbani kuja mpaka shuleni, baada afike shuleni saa 12 au saa 1 anafika saa 2. Wale waliokuwa wanaishi karibu na shule, sasa kwa muda watakayofika wale wa kwetu wanafika, wenzake wameshaanza kipindi cha kwanza, wao wanaingia kipindi cha pili. Kwa hiyo wana changamoto sana ya masomo kwa sababu ya umbali ya makazi. Kwa hiyo ilipopatikana usafiri huu wa leo tunashukuru sana. Wito wangu ni kuwaeleza tu msaada huu waliopatiwa watoto wetu, na wao waendelee kusomesha watoto, sababu nafikiri akiendelea kusomesha mtoto matokeo ndio haya. Yeyote aliyokuwa yuko mbali na shule lazima itapatikana msaada yoyote, maana bila kusomesha mtoto hawezi kupatikana vitu kama hivi. Kwa hiyo sana sana ndicho nitakachowaelimisha, tusomeshe watoto. Na uwaga ndio sera yangu mimi kwa wafugaji wenzangu, tusomeshe watoto.
Jina naitwa Mwalimu Petro Howard Tumai, headmaster wa shule ya sekondari Ngerengere iliyoko Morogoro vijijini mkoani Morogoro. Awali ya yote nashukuru sana shirika la GLAMI kwa kutuletea msaada wa baiskeli kwa ajili ya kuwasaidia mabinti ili kuweza kuwasaidia kama njia ya usafiri wanapotoka majumbani na kuja shuleni. Ninawapongeza sana, ninaamini baiskeli hizi ambazo watoto 28 leo wamepokea zitawasaidia, maana kabla ya hapo walikuwa wanachoka kwa kweli, wakitoka nyumbani wanatembea, wanafika wanakuwa wamechoka, vipindi vya kwanza wanakuwa wanasinzia tu. Lakini kwa msaada wa baiskeli hizi ninaamini vijana hao watasoma na vipindi vya kwanza watawahi na watarudi nyumbani kwa kuwahi. Lakini pia baiskeli hizi zitasaidia kuwatoa mabinti hawa kwenye vishawishi vya lifti za bodaboda, kwani kupitia lifti hizo pia wengi wao wamekuwa hawafiki kwenye malengo yao ambayo wamedhamiria. Kwa hiyo naamini baiskeli hizi zitawasaidia sana wanafunzi hawa.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, mkuu wa wilaya Morogoro Bwana Musa Kilakala pamoja na diwani wa kata ya Gwata Zongo Lobe Zongo wanasema.
Pongezi sana GLAMI kwa jitihada zenu, kwa upambanaji wenu Wa kuhakikisha mnaunga mkono jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumpunguzia changamoto mtoto wa kike. Tunaamini ukisomesha mtoto wa kike umesomesha jamii, na ndio maana serikali imekuwa na jitihada kila siku kuhakikisha watoto wote wanakwenda shule na watoto wa kike wakipewa kipaumbele. Takumbukwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara tu baada ya kuingia madarakani, serikali imetenga fedha shilingi bilioni 108 kwa ajili ya kujenga shule maalum za wasichana nchi nzima. Na kwa mkoa wa Morogoro, shule hiyo ipo katika wilaya ya Morogoro, halmashauri ya Morogoro, kijiji cha Dutumi. Nia na madhumuni ni kuhakikisha mtoto wa kike tunamkomboa kifikra, tunamkomboa kimawazo, tunamkomboa kiuchumi na tunamkomboa kimaendeleo. Leo ndugu zetu wa Glami mmekuja hapa Gwata Sekondari, mnakabidhi baskeli 100 kwa ajili ya kuwapunguzia changamoto watoto wa kike ambao wanatoka mbali na maeneo ya shule. Makofi mengi sana. Tunaamini baskeli ambazo watakabidhiwa leo watoto wa kike zitaongeza ufaulu maradufu, zitaongeza umakini mashuleni, lakini zitapunguza changamoto kubwa ile ambayo walikuwa wanakumbana awali. Niwashukuru sana kwa uungwana wenu na niendelee kuwakaribisha kwa dhati Morogoro. Sisi kama viongozi wa serikali tuko tayari kushirikiana na nyie Glami na taasisi zote ambazo ziko tayari kuungana na serikali kuhakikisha tunatatua na kuleta mazingira wezeshi kwa wanafunzi wetu wa kike. Dr. Samia wewe.
Hili la Glami, wana halmashauri ya Morogoro, tunatoa shukrani nyingi za dhati kwa namna mnavyotekeleza maelekezo na maagizo ya sera za nchi yetu inayoongozwa na Mama Samia. Naomba tuipigie makofi shirika hili. Sera ya Mama Samia, yeye ni mwanamke, na shirika letu linaunga mkono jitihada za Mama Samia kuboresha elimu na hatimaye vijana wetu wafikie kwenye ndoto hizo alizoshikia Mama Samia. Mama Samia oye! Lakini leo mgeni rasmi unagawa baiskeli. Niwaombe vijana wetu baiskeli hizi zikatunzwe ili kutimiza lengo na mazingira yanayopelekea na maudhui ya shirika letu. Lakini mgeni rasmi, kwa kata hii ya Gwata kuna vijana wanatoka kilomita 15, kijiji cha Kinonko, kitongoji cha Kimwasa. Kupata baiskeli hizi ni mwarobaini ya wazazi ya wanagwata na halmashauri, lakini kubwa ni kuiombea shirika hili liendelee kufanya kazi na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuimarisha elimu ya nchi yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la Glami Tanzania Bi Anande Nko amesema kuwa lengo la shirika hilo ni kuwawezesha wasichana kushinda changamoto mbalimbali zinazowakabili kwa sababu wasichana walioelimishwa huleta mabadiliko chanya ya kudumu na hatimaye kuwa viongozi bora ndani ya jamii na taifa kwa ujumla.
Tunaongelea kwamba tuna wanafunzi 9881. Kwa hivyo wale wote ambao mko kwenye program ya Binti Shupavu ambayo iko chini ya Glami, amini hivi, uko kwenye mtandao sahihi na uko sehemu sahihi. Kwa nini ninasema hivyo? Sisi Glami tulianza na program ambayo inaitwa KISA. Ilikuwa ni program kwa ajili ya kutengeneza viongozi. Viongozi kwa maana gani? Tulikuwa tunatengeneza viongozi tukifocus zaidi na kidato cha 5 na cha 6. Na katika kidato cha 5 na cha 6 tulikuwa tunaandaa viongozi ambao baadaye Watakuja kuingia kuleta mabadiliko kwenye jamii. Lakini tukawa tunajiuliza ni nini ambacho tunaweza kufanya ili mtoto wa kike aende kwenye mfumo mzima wa elimu na amalize elimu nzima ambayo imepangwa jinsi serikali ilivyo. Kwa maana hiyo tukarudi tukafanya research, na ndipo ambapo 2016 tuliweza kuandaa program hii ambayo tunaijua sasa, ambayo inaitwa Binti Shupavu. Kwa hivyo tulienda na ilianzisha Kilimanjaro, tulifanya research, tukajua kwamba kwa nini wanafunzi wanaacha shule. Na hii tukagundua kwamba ni peer pressure, tukagundua kwamba ni umaskini, lakini pia tukagundua kwamba motisha ya kuhamasisha watoto kubaki shuleni ni nzuri ikipatikanika kupitia wanafunzi ama wanawake ambao wamepita kwenye shule husika. Kwa hivyo ndivyo ambavyo program ilianza, na ilianza Kilimanjaro, ikaenda Arusha, na baadaye 2022 tuliweza kushinda tuzo ya UNESCO kwenye upande wa elimu ya wasichana pamoja na wanawake. Kwa hiyo tunatambulika kimataifa kama washindi wa UNESCO Prize Award on Girls and Women Education Program.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka.